Harmonize sina namba yake. Kwa hiyo sijui ukimpigia kikawaida anapokea vipi. Harmonize hakuweza kututafuta tena kwa sababu swala la msaada sio lazima. Msaada ni hiari na Diamond yuko busy, anakwambia una mwanasheria, muite mwanasheria, mkataba wa jinsi tunavyofanya tunataka kufanya nyinyi ni hivi.
Sipenda kusema niko na Mkojani bwana, kwaje mzee?
Bwana poa poa baba.
Kama Kichupa mambo ni vyupa tu.
Kama kawa. Mambo yako vizuri kama unavyoona Kichupa Production Ambassador. Au sio bwana, vitu vinakwenda, tunashukuru.
So tutegemee production ya Mkojani kuwa kubwa sana zaidi ya comedian wengine wote.
Of course ndio maana hadi mimi nimeweza kusema Kichupa Production. Sasa watu wanitegemee kwenye hizo Netflix kwa sababu ilikuwa ni kilio cha mashabiki wangu kutaka kuniona nafika mbali zaidi. Lakini kilichokuwa kinatukwamisha ni equipment zetu hazikuwa na viwango hivi. Kwa kupitia Kichupa Production sasa wataniona huko katika hizo kubwa zaidi, kwenye awards kubwa zaidi. Yes.
Sawa. Netflix na wimbo ambao unawimba by the way na watu wengi sana. So Mkojani this time Netflix anaiona ile pale.
Kabisa, yani nikifumba macho nikifumbua naiona iko mbele.
Okay.
Kwa sababu sio uchawi wao, wanachotaka ni kazi ambazo vigezo vyao vinajulikana. Sasa kibongo bongo tulikuwa kuna vifaa tunavikosa, ndio maana watu wanakuwa waingii sana. Watanzania ni wasanii wazuri wa kuigiza, lakini kinachotushindwaga ni zile equipment.
Equipment. Okay, sawa. Lakini by the way Mkojani mwenyewe equipment unazo mwenyewe binafsi kwenye kampuni yako?
Yeah, nazo.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice. Vizuri bwana. Ombambamba. Nowadays inaenda Afrika nzima. Sababu Wasafi kwa Afrika nzima. Yes. Africa is watching. Ni matarajio yako kwa muda mrefu sana kuona kitu unachokifanya maybe Tanzania wengi wakione ama Afrika wengi wakione?
Nikisema sio matarajio yangu nitakuwa na tatizo la akili, kwa sababu unafanya kitu kwa ajili ya jamii Tanzania, East Africa. Ukishapata East Africa unaiwaza dunia sasa. Kwa hiyo hayo ni matarajio yangu, watu kuona kazi zangu katika ukubwa huo.
Okay, sawa. Mna mikataba kulipana Diamond Platnumz ama ulipeleka ili uweze kupata maybe exposure zaidi, explorer kazi zako watu waione watu wengi, ama ni kuna maokoto?
Kwa ukubwa wa Mkojani nikisema natafuta hiyo Explorer kwa sasa hivi nitakuwa nina tatizo la afya ya akili, kwa sababu tayari Mkojani anafahamika nchi nzima. Pale pana mikataba mizuri na imekaa kisheria, kazi zinakwenda.
Okay.
Yeah.
So ni okoto lenyewe.
Yani okoto kubwa sio, yani kuita okoto bado ni dogo, yani ni biashara. Unajua kuna maokoto afu kuna biashara. Yani mimi sifanyi maokoto, mimi nafanya biashara.
By the way, umepeleka ni kama partnership Wasafi kwenye Ombambamba.
Sio partnership, ni producer ambaye ni na distributor.
Distributor.
Mimi ni mzalishaji, wao ni executive producer kuanzia pale tulivyo kubaliana.
Okay, sawa. Nani alimapproach mwenzake kufanya naye kazi kati ya Diamond na wewe?
Nadhani kile kitu kilikwenda live kama tulivyoona pale katika media. Tuseme Diamond alitu approach kwa sababu ndo simu ilipigwa tukaambiwa twende ofisini. Sisi hatukuwa na wazo kama tutaitwa na Diamond. Kwa kutokea pale kwenda ofisini ndo mchongo ukakaa vile.
Okay.
Yes.
So na pale pale mlimaliza mkataba au kwamba mlijipa space, kwa sababu wakati tunaona pale Diamond tu baadaye tukaona taarifa zimepublishiwa kwamba tayari Ombambamba italoka Wasafi. Ni kwamba pale kwa public announcement baadaye mkaenda kuzungumza ama ilikuwaje? Kwa sababu kama ilikuwa pale public announcement basi baadaye kama mngezungumza, what if mngeshindwana ingekuwaje?
Cha kwanza mimi nilichogundua yule Diamond ni mfanyabiashara kweli. Yeye anakuambia kama hii ni fursa naiona mimi itanitengenezea hela na nyie itawatengenezea hela. Diamond yuko busy, anakuambia una mwanasheria, muite mwanasheria, mkataba wa jinsi tunavyofanya tunataka kufanya nyinyi ni hivi, amount yenu itakuwa hivi, vipengele vitakuwa hivi. Mwanasheria yuko pale pale ofisini, ukaletwa mkataba, tukamuita mwanasheria, akaja akaupitia. After hapo vitu vingi tulikuwa tumejiridhisha kutokea pale. Kwa hiyo hata na sisi tukasema kwa mkataba huu uko sawa kama hakuna kipengele ambacho kinabadilika. Ndio maana baada ya pale tukaanza kusema tumepata mchongo Wasafi. Baada ya siku kadhaa tukaenda tukasaini. Yes.
So ukitoa Diamond kwa bosi kwako wewe, naamini mnazungumza sasa hivi. Yule mwana ni mwana wa aina gani kwa kumwangalia tu hivi na kwa story ambazo mlipiga juzi kati?
Yeye anachotafuta ni hela. Mimi nilichoona yote yanaongeleka, yeye anachotafuta ni hela. Kwa maokoto tu. Kwa hiyo kitu hiki yeye kama kwake kinaleta hela, basi anakifanyia kazi. Ndio maana unaona anafanya kazi na watu wengi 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 wengi. Kwa hiyo na mimi pia natafuta hela. Kwa hiyo mimi nilichoangalia kwamba hapa napata hela. Kwa hiyo kama napata hela wala sikuona sababu ya kujivunga, kuanza kuzungusha zungusha, issue ikawa hivyo.
Kuna ile safari ambayo mlienda kwa kwa mgonjwa Zimwi. By the way, mjaribu kumpigia simu Harmonize lakini kama kurespond. Baada ya hapo aliwatafuta tena kwenye itikadi za kuweza kumsaidia ndugu yenu Zimwi.
Kwa Harmonize hakuweza kututafuta tena kwa sababu swala la msaada sio lazima. Msaada ni hiari na hata kama mtu anaweza kuwa tajiri, lakini kwa kipindi hicho mkawa mnaomba msaada naye anakuwa labda yuko busy na vitu vingine. Kwa mimi naona katika hili lilimpita, kuna mengine anaweza akatokea akasaidia, kwa sababu naye pia anasaidia vitu vingi. Lakini katika hili lazimu alitingwa kwa sababu hakuwa free, kwa sababu ilikuwa ni kwamba twende ofisini na ofisini hayupo na swala la mgonjwa alisubiri. Kwa hiyo lilipita hivyo.
Na namna nilivyopokea simu mliridhika navyo? Design kwenye comment nyingi za media ambazo zilifika pale, watu walikuwa wanasema kwamba kama kurespond vizuri hivi kwenye simu
Mimi Harmonize sina namba yake. Kwa hiyo sijui ukimpigia kikawaida anapokea vipi. Kama ingekuwa ni mtu ambaye nimeshawahi kuongea naye hivyo kufanya naye biashara yote, ningekuwa naweza kusema ah, hapo jamaa labda alituzingua, lakini kwa sababu mimi simfahamu, namuona tu kwenye social network na TV. Kwa hiyo sijui, kila mtu anakuwa na aina ya upokeaji wake simu. Kwa hiyo mimi naona iko sawa tu. Kikubwa tulielewana kwamba nitafuteni. So
na kufanya jitihada za kumtafuta ama wenzako, kwa sababu of course nafahamu uko busy.
yeah, alitafutwa lakini ndio hiyo kwamba alikuwa yuko location, akasema akiwa free atatuita ofisini kwake. Yeah.
Sawa, nice, vizuri. Na Mkojani still una barozi nyingi sana. Kimomwes, wako wengi mbalimbali. Nataka nifahamu unazienda vipi hizi?
Nina balozi, ngoja niziorodheshe kidogo kwa sababu pia ni sehemu ya ajira yangu. Mimi ni balozi wa Kimomwe Motors ambao wanaagizisha magari. Mimi ni balozi wa Shaya Tam Snacks. Kama unapita barabarani unakuta mabango yameandikwa Shaya Tam.
Yeah, of course.
Yes, mimi ni balozi.
Zinatamba sana sasa hivi hizo vitu.
Of course, si ngoma kaipata kenge ile mamba lazima wajute. Yeah man, kwa hiyo mimi ni balozi. Unazungumza na balozi kama sasa hivi pia nikichupa ambassador hivyo. Kwa hiyo mimi ni balozi wa makampuni tofauti tofauti na imekuwa ikiniongezea riziki siku hadi siku. Yeah.
Mimi nakufahamu by the way kuhusu ile issue ya ndinga na nini kuagizwa na nini. Nataka nifahamu kwenye kampuni ambayo unafanyia kwenye uagizaji wa magari. Still bado unaendelea kuamini ni ubalozi wako kwa muda mrefu sana. Briefly tuzungumzie kwamba ni sehemu bado ya uhakika kwa watu wanapohitaji kuagiza magari.
Yeah, na ni kwa nini nimekuwa nimefanya ubalozi muda mrefu kuliko kampuni yoyote ambayo nimewahi kufanya nao kazi? Kwa sababu jamaa hawana umbambamba, wamenyooka na magari yanafika ndani ya siku 45, gari zinafika, wako vizuri na tumekuwa na mahusiano mazuri ya kisheria, ya kibiashara na imeongezewa tena mkataba ni mpaka mwakani tena. Kwa hiyo Kimomwe Motors wako vizuri sana. Kama kungekuwa kuna longolongo, mimi nisingekubali kuingia ubaya, kwa sababu kama watu wangekuwa wanadhulumiwa, magari hayafiki, yakifiki hiki, sidhani kama ingekuwa ni sehemu sahihi ya mimi kuendelea kukaa kifua mbele kusema ni balozi wa Kimomwe Motors.
Okay, tumalize na hili hapa. Tusitegemee kuona any conflicts kwenye Mkojani Gangs between you and SAMOFI tena against. Mshaika sawa, mshamaliza kila kitu.
Ya, hiyo imeisha kabisa. Hiyo ilikuwa ni upepo mbaya ulipita, na tunashukuru Mungu limepita salama. Unajua hata mke na mume ndani wanagombana, wewe na mzazi wako, familia mnagombana. Sasa kwa mimi na Samofi kugombana ni sehemu ya ujana na sehemu ya kazi, imetokea, imepita, na nadhani Samofi unamuona vitu vinakwenda.
Maokoto alisababisha.
Ni maokoto, ni maokoto. Kwa hiyo kuna muda lazima kila mtu atetee maslahi yake. Yeye alikuwa anatetea maslahi yake na mimi nilikuwa natetea maslahi yangu. Lakini imekaa vizuri, maisha yake yanaendelea, kila kitu kiko sawa.
Okay, to clear the air, hili swala la mwisho. Yale masuala ya mbuyu na nini ilikuwa ni joking au mwamba alichanganyikiwa kidogo kwa hasira kwamba mbuyu?
Wewe nataka kuwa ni mind tena. Unajua kuna muda mtu anaweza kaongea kitu ukaona kabisa hili ni afya ya akili. Wewe mimi niwe na mbuyu katika zama hizi, niwe na mbuyu nimeweka watu wanafagia, wanafanyaje? Hasa si mambo ya Zumaridi hayo, kaona jua usiku, si ndo alikuwa anaongea yeye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaviona kabisa unavyotaka, ndio maana unaambiwa ukiwa na hasira usiongee kitu, ukiwa na furaha pia usiongee kitu. Kuna vingine aliviongea kwa sababu ya kupublish, yani ili anichafue jambo liende mbali zaidi. Kwa hiyo amefanikiwa hilo la mbuyu.
Mwanasheria alichukua hatua zake, ulisema.
Sasa si ndio ikatokea ile kheri. Sasa huyo Samofi namfunga nampeleka wapi? Familia yake anaijua, yeye mwenyewe anamjua. Kikubwa ni tumewekana sawa tu. Muda mwingine linapotokea jambo ndo kama hivyo, kuna wanasheria, kuna wakongwe kama vile kina Dr. Chen. Kwa ilikuwa ni swala tu la kukaa chini kulimaliza vizuri.
Kwa kila kitu iko sawa, gari yake ishafika.
Gari yake ashafika na ashaiuza, hii ni exclusive. Imefika na ashaiuza, anaendelea na mambo yake ambayo mwenyewe ametaka afanyie kupitia hiyo hela, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa hataki gari, alikuwa anataka hela. Kwa gari ilipofika, issue ya gari imeenda vizuri.
Okay.
Kwa na mtamuona na gari nyingine, lakini ya mwanzo kila kitu kimeenda sawa.
Sawa bwana Mkojani, mimi nakushukuru kwa simu yako.
Bwana poa sana, mimi niwashukuru sana, niwaambie tu tuendelee kunisupport mimi. Ukinisupport mimi unaisupport nchi, kwa sababu kama nikifungua duka nitaweka mfanyakazi, vitu kama hivyo. Tuendelee kusubscribe YouTube channel yangu ya Mkojani Gang, tuendelee kuangalia Umbambamba siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12:30 jioni, na marudio ni siku ya Jumamosi saa 11 dakika 45. Lakini kubwa zaidi siku ya tarehe 13 ambayo Kichupa Production tunawaalika.